Utaokota. Sasa hivi unajua sina njaa kama unaona mambo mazuri ambayo nimekuitia hapa. Kwa hiyo homa homa hakuna hapa. Hakuna mtu ambaye ana mafua na mafindofindo. Utaokota Zari, utaokota.
Sawa daktari. Sasa wito tumeitika. Tunataka kufahamu kwa nini KBS, kwa nini Kariakoo, kwa nini umetuita hapa?
Kwanza nikushukuru kwa kufika Global TV na hususani wewe Zari na timu nzima ambayo kiukweli mnafanya kazi nzuri sana. Mimi lengo la kuwaiteni hapa Kariakoo kwanza ni kitu cha tofauti. Wewe mwenyewe umeshangaa ulivyokuta Kariakoo. Nikuja kukujuza mambo mazuri ambayo Daktari Kumbuka amekuja nayo kuelekea baada ya kumaliza mfungo wa Ramadhani. Tumesherehekea Eid vizuri. Sasa Watanzania lazima maisha afanye nini? Yaendelee. Na katika kuendelea lazima sasa hivi unaona hata vijana wadogo wameamka katika kujenga. Pesa za nini?
Boom.
Boom, boom, boom play au nini? Boom ya shule.
Boom la shule.
Ana anasuetea bana mausausa bwana wewe. Boom la shule, boom la yenyewe mahitaji ya shule hayatoshi ndio katoje kwenye nyumba. Mimi kwanza nimpongeze. Tumkaribishe kwenye chama la watu wanaomiliki magorofa. Hilo tunampongeza kwa sababu binti mdogo ameonyesha mfano. Kuna watu wamekuta kwenye game amewapita kimaendeleo, lakini asituambie kwamba eti ile pesa ya boom ndio imejenga gorofa. Hapana. Tunajua nani hawezi kukosa mtu ambao wa kumspoil ile nyumba.
Lakini kumbuka, unajua Boom alikuwa anapata shilingi ngapi?
Bwana, boom 800,000. Atuambie boom shilingi ngapi? Kama kaeka nyumba wazi kuna tuambie boom shilingi ngapi? Boom 800,000. Kuna boom linozidi shilingi ngapi? Wewe ulipwe boom hiyo nani hiyo iko chuo cha babako. Au wewe ndio mwanafunzi special mwenye mjuu. Lazima jambo liende. Boom ipo lakini haizidi almost 800,000. Imezidi sana milioni. Wewe milioni unakuambia ndio utameki ujenge gorofa ile nyumba nana ilikuwa nzuri. Kwa miaka mingapi? Alikuwa hali, alikuwa havai. Alikuwa anunua tatu taulo za kike huko chuo. Asiwetee mauzauza. Mimi naamini nguvu zake zipo na nyuma yake pia mtu yupo. Yule mlembo mzuri. Na ile jambo la kusema kwamba binafsi, kwani mtu akwambia umejengewa na mwanaume kwani vibaya? Sio vibaya kwa sababu unaonesha ubora na tofauti wako wewe na wanawake wengine. Wengine watu wengine wanakopwa, lakini nana wewe hujakopwa. Unaona vile umeonyesha akili yako iko vizuri na imefocus kwenye nini? Maendeleo, uko vizuri. Mimi nikupongeza kwenye hilo, uko vizuri na unafanya kazi nzuri. Na ndio maana leo unaonekana best wewe mambo yako yanalipa, mambo yako yako reche reche. Ndio maana mambo yamenoga. Ingekuwa mambo yamelala, fikiri watu wangepata vile vitu.
Huyu ni rafiki yako naenda kumzungumzia hapa saizi. Zuchu, mtoto wa Hadija Kopa. Aliyoyafanya umeona?
Ya kumwambia yule kidedo.
Bikidodi.
Kidodi. Nimeona. Nimeona Zuchu, nimemuona. Ila mimi niko tofauti. Mimi sidhani kama mwanamke ana shida. Namuona mwenye shida ni mwanamke, ni mwanaume. Unaona vizuri kabisa?
Diamond huyo.
Ili wazi, mdogo wangu nakuteteaga kwenye vitu vingi, lakini kwa hili mimi niko tofauti. Wewe bado una nafasi kubwa sana kwa sababu bwana unaye wewe. Unatamba naye wewe. Hata kama anatembea na wanawake wengine, lakini hamna alotambulishwa. Kwa Watanzania, kwa sisi majaji tusosomea, kwa sisi mahakimu wa kazi tusiokuwa na mahakama, hatuna mtu ambaye ametambulishwa na Diamond zaidi ya nani? Zuchu. Kwa hiyo bado Zuchu ana nafasi.
Kwani Diamond alishawahi kumtambulisha Zuchu?
Ya, sikishasema mpenzi wake, mabusu ya waziwazi. Wanavoshikana shikana, washikana wale kuku. Si binadamu wale wana hisia. Sawa, iko wazi hivyo. Sisi tunaona mpaka mwisho siku watu wanataka kutoa na mahali, mahali zikaisha njiani. Sisi tunasikia kwa watu.
Ni kweli hiyo?
Sisi tunasikia watu wanasema wandani na mali jambo likotokea kweli. Lakini mimi sasa bila pekee ninachomwambia mdogo wangu, sitaki nimuone kwenye upande huo. Bwana anaye yeye. Anatamba naye yeye. Awe mpole. Kwanza yeye ndo mtu wa kujihofia kwa sababu yeye bwana yuko naye ndani. Hata kama anatoka nje anaenda wapi, lakini bwana anarudi kwa wakati, anahudumia kwa wakati, analala kwa wakati. Shida nini?
Lakini wanasema yeye ndo anayemuunga bwana.
Zuchu anamuonga Diamond kwa kipi? Zuchu ana hela gani kumuonga Diamond? Chanzo cha hela cha Zuchu inatoka wapi? Si inatoka WCB. WCB inamiliki nani? Si Diamond. Hamna iko kitu. Sema amejipata mdogo wangu, ana hela kwa sababu anafanya show, anafanya muziki mzuri na unamlipa. Unaona vizuri. Mimi nimwambie apunguze papala. Huu muda sio kujibizana na wanawake wa Diamond. Ukiwa wewe ndio umetambulishwa ndio mambo za mjengo. Kaa chini tulia, ombe nusura, familia ikuridhie, watu wafanye nini? Wakuoe. Ukiwa mke sasa rasmi wa Diamond, una haki ya kusema hayo yote. Lakini kwa sasa hivi usiwe na wivu sana kupitiliza, kwa sababu kuna hata wewe pia kuna wenzako uliwakuta. Nao walipigwa matukio hivyo, na sio mgeni wa bwana kwa kupigwa matukio. Yule bwana unamjia jicho lake hatulii kama kuku. Kwa hiyo ni binafsi awe mpole. Zuchu akiwa mpole, at least kwamba Diamond akifikia kwamba hatua kutaka kumuoa atamuoa, kwa sababu ni vitu ambavyo viko wazi. Sio sasa hivi kuja kuleta vitu vya ovyo namna hiyo, hainogi.
Na kuhusiana sasa na Rita alivyomjibu Zuchu, wewe kama jaji usiyesomea unasemaje?
Wanawake kujibizana kawaida. Si ndio maana akamwambia ana ugonjwa wa kujikuna, unaona vizuri. Wanawake kujibizana kawaida. Kila mwamba ngoma wanavuta pande yake. Lakini kikubwa zaidi simuoni Zuchu kwenye malumbano kwa sababu bwana unaye. Huyo Rita ilikuwepo. Unaona nini Rita? Tumeona Rita kuchukua vyeti, nini Rita? Tumeona baada ya Rita wa BSS, nini Rita?
Kwa hiyo kikubwa zaidi aangalie kile ambacho kinampa yeye furaha. Kama bwana uko na wewe na anakusikiza, anakusaidia au mnaelewana, hao wengine waone kimburukutu tu. Waone mburukutu tu. Maisha yako yaende mbele, asonge mbele, survive maisha yako yakuendee.
Kwa kumalizia, kabla tujaendelea na KBS, sakata la Niffer na Faima uliliona?
Nimeliona la kuichukua nguo mwenzie kuvaa na kuvaa na kusema anauza.
Ya kufanyaje?
Ikachukua nguo ile bibi akaenda kununua milioni 1 kwa mwenzie. Unaona, na siku ambayo ile itakata inatokea nguo inatumwa, mimi niko kwa Faima kwa sababu nilikuwa naenda kuwatembelea watu yatima. Kwa hiyo nimempitia Faima nyumbani kwake.
Ile siku ulikuwa kwa Faima?
Nilikuwepo kwa Faima na hii shahidi kabisa Faima hiyo. Nilikuwepo kwa Faima na Abishe. Nguo inakuja mpaka boda anakuja, mimi niko kwa Faima. Sawa, dukani kwake ili nimpeleke kwa watoto yatima. Na kama watu waliona clip zimetrend sana, tunaenda kwa watu yatima Mvuti na Faima. Ndio siku hiyo nguo ilikuja kuchukua asubuhi. Ni kweli. Una mtoto anaenda kuchukua nguo mwenzie, kwani kuna uoga gani kusema? Japokuwa hatupendi lakini ukweli tunamwambia. Kidogo naye kidogo ajishikilie. Kila sehemu upo kama ushuzi. Unaona kila sehemu utakuwa wewe unatakiwa hiki ukaende huku ukaende huku ukaende a. Kuna vingine mdogo wangu vifanye. Biashara sio mbaya anachofanya. Yeye kaenda kuchukua material anashona kwa 350,000, mwenzake anauza kwa milioni 1.5. Angemwacha sasa. Jamani, mkitaka vitu kama vile mimi nashona, sio kwamba useme nguo hii ipo. Shida sio kwamba kuuza, kuuza mfanya biashara Niffer, ana haki ya kuuza chochote anachokifanya. Lakini sasa binafsi useme kwamba nimeenda kuvaa hii ipo kama dukani, hapana, sema jamani mimi nimechukua hii kwa Faima. Sawa, ili kuwaambia wale wenzangu ambao hamwezi kufikia hii price ya milioni 1. Mimi vitambaa nimeagiza material nashona kwa milioni 300,000 na ngapi? Kulikuwa hakuna shida.
Lakini kaleta, umeona? Za 350,000 kaleta.
Sasa ndo kama ile, hujaona mbele ina maputo, ina mpira inavutika mbele. Niache bwana Zari, sitaki kuzungumzia habari za watu mimi. Nishachoka kulogwa.
We si jaji daktari mpaka umeweza kutuleta hapa KBS, na nimeona hapa hapa nipatie nafasi ya kuuliza kuhusu mdogo wako Niffer.
Sasa hii sasa ile unavyoona na ya Faima inafanana. Material ni wewe magauni yake lopost unaona mbele yana elastic.
Imetofautiana nini?
Wewe unaambiwa wenyewe wa Nigeria wanaunua ile kama huku ikifika labda 300,000. Ya mita moja 100,000. Na maana mtu avae labda mita 3 au mita 2 200,000. Haya material yalokuja. Nguo ya dukani sasa sana kushona.
Kwani ile ya Faima imeshonwa ya dukani?
Nani?
Ya Faima imeshonwa ya dukani.
Faima ile kashonea huko, fundi wa hapo huko sasa na huku fundi Jafari. Fundi Jafari ana stress za mpenzi wake sasa na fundi wa huko. Wenzetu wa Nigeria wabunifu. Zile zimekuja hoda, zimekuja 30 tu, nimeongea na Faima 30 tu na zimeondoka zote. Kwa hiyo sasa endelea auze zile.
Na kwa taarifa nyingine tumesikia eti harusi ya Jux mchango milioni 5.
Kawakomesha. Shughuli ndio itakuwa nzuri hiyo. Watu wachache na mimi najua Tanzania wote vielele hawezi kulipa milioni 5. Subutu. Magari hajamaliza kulipa makadi. Kadi ziko kwenye magari ndio kalipa milioni 5. Hebu mimi nikae mambo yangu ya KBS mimi. Karibuni karibuni, kuna output ya mjini hapa. Iko hapa kuhakikisha nyumba zenu zenye fungus, kuta zenu zenye kudegadega, muweze kupata product nzuri kabisa. Hii ni KBS. Tunakuja sasa mjini. Kaa kwa kutulia. Tunakuja mjini. Wewe unachanga unajiuza hela ya Jux milioni 5 kadi ya kwenda kwenye harusi. Wewe hujaona shughuli ya Hamisa watu ilikuwa kama vile 77. Si kwa sababu aliweka kiingilio rais Hamisa na Aziz Ki. Shughuli yake ilikuwa kama 77 maonyesho. Miji tukibao kama tunakimbiza mwengo wa uhuru.
Lakini we mjomba
Sasa kama ni mjomba unaogopa nini? Kwani uongo? Wewe ukumbi ule una AC ule mpaka unaganda kama mwili wa marehemu, lakini AC ilikuwa haifanyi kazi. Miji tulivyojazana. Sasa Jux kawakomesha. Na mimi kwa Jux hujui kama mimi ndio babake nani yule mwanamke wake.
Priscilla,
Priscilla, mimi ndio babake wa kufikia kwa Tanzania. Kwa lazima shughuli nishike. Lazima shughuli niwepo. Mimi ndio babake wa kufikia, Priscilla lazima niwepo. Shughuli lazima niwepo. Kule nilikuwa mjomba, huko babake wa kufikia. Lazima niwepo, baba mlezi. Shughuli milioni 5 kadi una kalale mbwa kutafune mapema. Shule hatutaki mtu, hatutaki mtu ovyo ovyo. Mambo ya kujazana wengi wengi kama nakimbiza mwenge wa uhuru au mnafuata vitambulisho vya NIDA, hatutaki zali. Laki milioni hizi mtu huyu mmoja. Tunataka shughuli iwe classic, watu wachache, kila mtu awezekane. Na tunakwenda live.
kwa kama una mpenzi wako unalipa shilingi ngapi?
Milioni 10.
Hii mbona haijawahi kutokea daktari?
Na ndio itatokea kwa Jux kwa sababu watu wengi sana mtaka mje waone wa Nigeria. Wa Burkina Faso si nimewaona. Sasa hivi zamu nani? Wa Nigeria.
Lakini Jux si alishamaliza shughuli hii ya kazi gani tena?
Shughuli wapi ile ilikuwa ni ndoa. Baada ya ndoa ameenda kufanya shughuli ya kitamaduni ya Kinigeria. Sasa inakuja wedding, inaona vizuri hapa, reception inafanyika hapa Zari. Si unanielewa vizuri? Bado hatuiona zile shamla shamla. Ile ndoa imefungwa. Kwani hujaolewa ndoa kimya kimya? Wewe Zari hujai kupata ndoa kimya kimya? Ndoa ya watu 10. Sio kama ile.
Kama ilivyo ilikuwa tu maulidi kiamu imeisha basi. Amina amina. Tunataka sasa kwenda kufanya shengesha ya muda mfupi. Ni kweli mshikaji wangu. Baby tuna ni mchezaji mimi. Wanachezea watu ambao hawajui. Mimi unanichezaje Zari? Sasa mchezo wangu saa 4 kamili mtu anaondoka. Na sikwambii utume kwangu, tuma kwa hela, naweka namba pale juu, tuma muamala kwangu. Yeye anaipokea.
Anaipokea.
Shida nini sasa? Mimi usipoleta hivyo mimi sina shida mimi. Nakuja kubeba wewe na watoto wako. Hadi mumeo unamshusha kwenye kitanda, naondoka na godoro, wewe nakuacha kama ulivyo ulale tanga ndugu. Na nijua akili zangu vizuri. Unataka kuletea urembo mimi kwenye mchezo wangu? Mimi kijumbe na mtu alifanyia mauzauza. Kwanza humo ndani wote wana akili zao timamu. Unakujaje kwanza ukiwa na akili zako azonto? Kwa mambo ni mazuri. Yameisha, tunaachia mahakama ifanye kazi, kitu naamini haki itatendeka.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.